Nacheka kama mazuri. Haya mje vipenzi vyangu, kumekucha kama kawaida yetu, kumekucha na makucha yake. La, dunia hii. Haki ya Mungu, wanaosema dunia simama tushuke hata wakosei. Mambo yenyewe ndo haya. Mambo meusi hatari, mambo meusi. Meusi kama kiza. Hatari jamani. Jamani, mmemwona Juma huyo, mmemwona Juma eh? Lokole mwenye lokole zake mjini. Mwenyezi Mungu atunusuru na vizazi vyetu kwa kweli. Kwa yani huyu ndo kashajichagua maisha ambayo aliyoyachagua ndo hayo mwenyewe kayachagua, kalizika nayo na kaamua kuwa kwenye kundi hilo. Yani kashajitoa. Na ndo maana sijui hata nianze wapi nimalizie wapi. Kwanza mmemwona anavyokula mtoto wa kiume. Mmeona ugali anavyoukata, yani anatia kuushika na kidole gumba na kidole cha shahada, kidole gumba na kidole cha shahada anafanya kuukata hivi, yani kitonge kidogo dogo kiasi ambacho hata mtoto akati hivyo wala litonge hilo. Yani anaukata hivi ugali kama hawezi vile kukata. He! Jamani nye, jamani nye, jamani, dunia inaenda spidi. Dunia inaenda spidi. Yeye unaambiwa akila anatumia hivi vidole viwili. Kuna video yake moja nimeitafuta hapa niiweke, afu nikaona sioni. Sijui niliifuta kwa bahati mbaya. Yaani anakula vidole vitatu anavisimamisha, anatumia vidole viwili vya mbele, dole gumba na kidole kinachofuatia. Jamani, afu mtu ambaye ulikuwa na mkeo, ulikuwa na watoto, ukaamua utoke, mkeo kavumilia mpaka kashindwa tabia zako, kaamua kudai talaka zake, kukuacha uendelee na mambo yako ya ajabu. Hivi just imagine watoto wako ndo wanakuwa wakubwa, wanakuja kuwa kama wewe, inakuwaje? Inakuwa vipi yani? Kwa hiyo brother ndo umeamua kulefti kabisa, yani umelefti, hutaki kusikia chochote yani. Yani umeamua ulefti. Mtihani sana, mtihani mkubwa. Maki tena yani ndo umeamua ulefti, basi tena ndo yani ndo da. Ukiachana hapo tena ndo ukacha, yani jamani sijui hata niongee vipi, ila tu kiukweli ni huruma, ni msiba mzito, Mwenyezi Mungu tu atunusuru. Unaambiwa matukio yanayotokea huko makubwa, na ndo maana mitandaoni yanachambwa. Kama juzi kati Wolper alichamba akasema, oh, huyo bwana yenu sijui ni nini nini, Juma akapaniki kwa mimi unaniambia sijui bwana wangu sijui ni nini nini. Watu wanavochamba huwa wanachamba kweli. Yaani watu vile wanavomchamba huwa wanamchamba kweli. Watu wanavomuita huwa wanavomuita sijui ni shoga huwa. Yaani ni hivyo, watu wanachamba kweli. Wanamuongelea kweli vibaya kutokana kashaamua mwenyewe kulefti. Yaani hataki kusikia lolote, hataki habari yoyote, hataki chochote. Yeye amelefti, ndo maisha ndo kama yanaendelea. Hana rafiki wa kiume, marafiki zake ndo kama hao, kama hivyo wakae wapige umbea, wacheke wale basi. Lakini habari sijui ya nini nini, yeye hataki. Sasa je, huu si msiba? Unakuja kuwa na watoto wako baadaye wanakuja kuwa hivi, utasema kwamba umeonewa. Si mwenyewe the way jinsi maisha ambayo uliwachagua, na yote hii inakujaga ni tamaa jamani, tamaa kaka zetu, hebu punguzeni tamaa za ajabu ajabu. Unataka kuishi vizuri mjini, unataka utumie simu kali, unataka sijui nini, unataka gari nzuri, unataka maisha mazuri, na ndio maana mna lefti. Yaani sasa hivi karibia wanaume wengi wamelefti. Ukitaka kuchunguza, ukikaa vibaya unaweza ukajikuta hadi mumeo ndani ka lefti na huna habari kwa tamaa.